Tupo na mwanetu Mandojo, ngoma yake mpya inaitwa Chacha, amemshirikisha Chege Chigunda, tutaisikiliza of course. So tulia nisikilize mimi, tupige naye story kwanza, afu tutaisikiliza hiyo ngoma au vipi bana eh? Naitwa Gami D, Gami Dizo, Gami the Don, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Oi, ni aje baba?
Mzuka baba, mambo vipi?
E bana, fresh Gami D hapa.
Baba niambie mwanangu mzee wa IFM, mambo vipi?
Ni poa sana mwanangu, nimepata mradi wako wa Chacha.
Yes,
Upo fresh sana mwanangu. Sasa uko poa, tupige story?
niko fresh mwanangu, twende kazi.
Haina noma, sema ile Cheche bado inafanya vizuri na iko moto kinoma noma. Naona Mandojo ana hasira, yupo na back to back. Hii back to back kwako ina maana gani mzee?
Ya, hii back to back inamaanisha kwamba nimeingia serious na nimekuja serious sasa kwenye muziki, kwa sababu nilinyamaza kwa muda mrefu na nimekuja as a solo artist kama Mandojo, na hii ni single yangu ya pili ambayo inaitwa Chacha, lakini natakuwa na mwendelezo wa single zangu zingine zinazokuja.
Yep.
Kwa hiyo nina mpango wa kufanya Chacha, Cheche ambayo tayari zimefanyika, alafu kuna ngoma itakuja inaitwa Chichi, alafu kuna Chocho na Chuchu bado zinakuja, lakini bado kutakuwa kuna nyimbo zingine ndani yake ambayo nategemea mwaka huu mwishoni kabisa ya nitakuwa na release albamu yangu ambayo itakuwa imejumuisha zaidi ya nyimbo 10, ambayo pia nitakuwa nimejumuisha wasanii tofauti tofauti, wasanii wa sasa na wasanii wa zamani, na itakuwa kiukweli ni kubwa, itakuwa ni albamu moja kubwa sana kwa sababu nimejipanga, na kama unavyoona game ilivyobadilika sasa hivi. Kwa hiyo nimekuja vizuri, na ndio maana unaona back to back. Yaani hapa baada ya miezi miwili utapata dude jingine tena, baada ya miezi miwili tena utapata dude jingine, dude jingine, dude jingine. Kwa hiyo kiukweli kabisa mashabiki wategemee vitu vizuri sana kutoka kwa Mandojo, kwa sababu nimejipanga sana kwa ajili yao.
Idea Chacha, Cheche, Chichi, Chocho, Chuchu ina maana gani mzee? Hii ni kwa nini hivyo mzee?
Ya, hiyo ni katika hali ya kutaka kufanya kitu tu tofauti. Unajua mwanzo sikutegemea kutaka kufanya hivyo wala kufikiria. Nilipoanza kutoa nyimbo hiyo ya Cheche kwanza, ya sikufikiria kabisa kama naweza nikafanya kitu kama hicho. Sasa nilipotoa hii juzi hapa Chacha, kila interview unapoenda watu unapokutana nao wanasema tumesikia Cheche, sasa hivi tumesikia Chacha. Hivi kwa nini Chacha Cheche? Unajua? Kwa hiyo tunasubiria, wengine wanakuambia tunasubiria Chichi, wengine tunasubiria Chuchu, unajua?
Mm.
Kwa hiyo ile imenifanya, imenipa kama idea hii.
Mm.
Maana kumbe inawezekana nimeifanya freestyle, lakini baadaye imeanza imenipa picha kwamba naweza nikafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo na mimi nimeona inawezekana, kwa sababu mimi ni mtunzi mzuri, naweza nikatunga hizo zilizobaki Chuchu, tunaweza tukafanya vitu vingi tu. Kwa hiyo tamalizia kuna hizo Chacha, Cheche tayari, kwa hiyo kuna Chichi, Chocho na Chuchu. Kwa hiyo idea ndio ilikuja kama hivyo.
By the way mwanangu, hongera sana mwanangu, umerudi kwa kishindo na naona imekuwa poa kinoma noma. Sijui kwa upande wako umeonaje mapokezi ya ngoma yako ya Cheche ambayo ulifanya na Khadija Kopa?
Ya, kiukweli mimi mwenyewe kiukweli nashukuru sana mashabiki wangu, kwa sababu kiukweli kama unavyosema ni ngumu sana kwa ukikaa kimya kwa muda mrefu alafu urudi na watu wakupokee kama hivyo, ni ngumu sana. Kwa hiyo hapo imenipa moyo mimi na imenifanya niwe na deni kubwa sana kwa mashabiki wangu, kwa sababu kiukweli wamenipokea vizuri na wamenipa moyo kuendelea kufanya kazi nzuri, na ndio maana sasa yani nimekuwa serious zaidi, kwa sababu nimeona kabisa mahitaji ya watu wangu bado wapo, bado wanahitaji muziki wangu, na naomba tu waendelee kupokea kama walivyoipokea Cheche, basi na hii Chacha naomba waipokee, kwa sababu nao wakiipokea wanazidi kunipa mimi nguvu ya kuendelea kuwapa muziki mzuri.
Oje, lakini umekuja kama solo artist na tunafahamu Mandojo yuko na mwenzake anaitwa Domo Kaya. Vipi kuhusiana na Mandojo na Domo Kaya?
Kuhusiana na Mandojo na Domo Kaya, kuna project ambazo zinakuja na ambazo tayari zingine tumeshazifanya ya na lakini sasa hivi tumepisha kwanza project zetu binafsi, kwamba yeye ndugu yangu naye anafanya project zake binafsi na mimi nafanya binafsi, baadaye tutafanya sasa ya pamoja. Kwa hiyo hiyo nawatoa wasiwasi mashabiki wengi ambao wanaona labda Mandojo na Domo Kaya wamegombana au Mandojo na Domo Kaya. Hapana, ni mazingira tu ambayo ilikuwa ni dream yetu wote wawili Kila mmoja kuwa na kitu chake, kila mmoja kufanya albamu yake, na mwenzangu yeye alishaifanya ya kwake, ilishakamilika. Kwa hiyo na mimi ndio hivyo, nimeanza single mbili hizo. Kwa hiyo tunaenda mdogo mdogo, ndio maana nawaomba sana mashabiki watupokee kama walivyotupokea kwenye hiyo ya kwanza, walipokee vizuri ili na mimi niendelee kuwapa vitu vizuri.
Na poa poa mwanangu. Sema kuna kitu ambacho nakumbuka, kuna kipindi mliachiaga album hapo zamani inaitwa Taswira, kama kumbukumbu zangu ziko sawa mzee.
Ziko sawa kabisa.
Vipi, natamani sana kujua mauzo ya albamu ile ya Taswira yalikuwa vipi na vipi mwanangu? Tulipata majumba, magari nini kwenye ile albamu mpaka saizi tunataka tutoe na albamu zingine mzee?
Ya kiukweli albamu ya Taswira ni moja kati ya albamu bora kabisa za Bongo Flava zilizowahi kutokea. Lakini kwenye swala la mapato kiukweli kipindi kile ilikuwa hamna mapato mengi sana. Siwezi kusema kwamba labda tulipata hela nyingi sana, lakini pia siwezi kusema kwamba tulikosa kabisa. Kwa sababu kiukweli Taswira ndio imetufungulia milango mingi ya maisha yetu ya mpaka sasa hivi tunavyoishi, kwa sababu ndio album pekee ambayo tumeitoa na kiukweli kwenye mafanikio yake ni makubwa, kwa sababu ukiacha tu hela tumepata connection nyingi sana, na tumejuana na watu wengi sana, tumejua sehemu nyingi sana. Kwa hiyo tume exposure kubwa ya maisha, kwa sababu tumezunguka karibu Tanzania nzima kwa ile Taswira, tumezunguka nje ya nchi, tumeenda Ulaya huko wapi kwa sababu ya ile ile Taswira. Kwa hiyo unaona kabisa ukubwa wake kwamba tumepata fan base wengi wengi sana wametufahamu kupitia ile Taswira. Kwa hiyo imetupa mafanikio makubwa, ingalau sio kipesa, labda tukaendesha magari mazuri sana ya kifahari na nini, kwa sababu kipindi kile kwa kweli muziki bado ulikuwa unaonekana kama ni uhuru fulani. Makampuni makubwa kama Voda, makampuni kama Tigo, makampuni na makampuni mengine mbalimbali bado walikuwa hawaamini kwamba wasanii wanaweza wakawa ni watu wa muhimu sana katika kupushi bidhaa zao. Kwa hiyo sasa hivi unaona watu mabalozi wengi wa makampuni wanatumia matangazo kwa wasanii na nini, unaona wasanii wananeemeka kiukweli. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa biashara nzuri tofauti na mwanzo.
Oh, haina noma mwanangu. Bila shaka una sababu pia kufanya kazi na Chege Chigunda, na wewe ndiye ambaye unaifahamu sababu gani imefanya Chege akakaa kwenye ngoma hii ya Chacha.
Ya kabisa, na sababu kwa sababu Chege ni mtu mmoja ambaye kiukweli, yani katika wasanii wa kiume Bongo hapa, kiukweli Chege ni msanii mmoja, kwanza ni msanii mkubwa sana, na pili mimi ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya kazi na Chege kwa muda mrefu sana, na nashukuru Mungu kwa sababu nilipofikiria hii idea ya moja kwa moja nilifikiria Chege. Kwa hiyo kiukweli naye nilipompata, nilipoongea naye, bwana Chege na idea hii na hii, kiukweli hakusita, nilikuwa na pia ya kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo akasema, wewe mwanangu, tulikuwa na msana tufanye kazi, yaani hii yenyewe tufanye kazi. Kwa hiyo tumejikuta ni wote tuna furaha, na tulivyoenda kwa T-Touch, naye T-Touch kiukweli ameipenda sana kazi na alikuwa na hamu naye pia na mimi kufanya kazi na mimi T-Touch, kwa sababu naye alisema, Mandojo, wewe ni mtu ambaye nakukubali kitambo na nilikuwa nataka nikatamani, yaani dream zangu zamani zilikuwa ni kufanya kazi na wewe. Naona sasa dreams zimekuwa kweli. Kwa hiyo unaona kabisa combination ya watu wote watatu, wote tulikuwa tuna hamu ya kufanya kitu pamoja. Hiyo ndio maana unaona hata kitu chenyewe kimetoka kikubwa.
E bana, bless ngoma kwa ajili ya fans waisikilize.
Ya wana Njombe, Iringa na Mbeya, mimi kama Mandojo jamani nimekuja na mzigo huo. Naamini sana watu wangu wa Njombe, Iringa na Mbeya, kwa sababu mpenzi wangu huko Njombe, Iringa na Mbeya na fans wengi sana. Kwa hiyo mzigo ni huo, unaitwa Cheche au unaitwa Chacha. Kwa hiyo naomba sana muupokee. Naomba kikubwa mu subscribe channel yangu Mandojo, muingie humo mtakuta kazi zangu, ya muendelee kusupport kwa sababu mkinipa nguvu nitaendelea kuwadondoshia mangoma. Kwa hiyo ngoma yangu ya hiyo ingine nimemshirikisha Chege Chigunda, nimefanya na T-Touch. Kwa hiyo naomba mnipokee wana Iringa, Mbeya, Njombe, pote huko.
E bana, pamoja sana mzee.
Pamoja sana, pamoja sana, tuko pamoja. Baba.
Ye baba. E bana, ngoma ya kuitwa Chacha ya mtu mzima Mandojo na Chege hii hapa hii bwana.
Boy, Mandojo, Kuria boy,